Na muhimu kwangu, kwa wananchi wa jimbo la Tumbe, kwa Wizara ya Kilimo na kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, nimshukuru tena Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia kuendelea kuwepo tena katika chombo kikubwa hichi, Baraza la Wawakilishi, katika kusukuma mbele gurudumu hili la maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, niendelee na pongezi zangu kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Wizara hii ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mheshimiwa Shamata, na timu yake ikiongozwa na Katibu Mkuu ndugu yetu ndugu Seif Shaban, Naibu Katibu Mkuu na mtendaji wetu mkuu kule Pemba Afisa Mdhamini. Tuwapongeze sana. Pamoja na changamoto zilizomo katika wizara, lakini mimi na wenzangu wa kamati tunashuhudia kwamba wanapambana vya kutosha. Kwa hatuna budi tuwapongeze. Mheshimiwa Spika, na mimi nataka nianze kuboresha ripoti hii ya kamati yetu ya maoni katika ukurasa wa 10 kwenye maeneo ya bonde la Kinyasini Unguja. Mheshimiwa, katika bonde hili serikali kwa nia safi imewekeza pesa nyingi na wizara imejitahidi sana kutekeleza ule mradi, na mradi una ubora kwa kiasi chake. Kamati tumetembelea, tumejionea wenyewe, mradi umetekelezwa. Lakini Mheshimiwa Spika, kama kawaida ya kila jambo, changamoto hazikosekani. Katika mradi ule, pamoja na pesa nyingi zilizowekezwa, lakini ile tija hasa bado haijafikiwa. Na haijafikiwa kwa sababu kwanza kuna tatizo lile, tatizo mtambuka, pembejeo. Wanatuambia wataalamu kama mradi ule utapata wakulima watawezeshwa kiutaalamu na pembejeo, wana uwezo wa kutoa zaidi ya gunia 30 kwa eka moja zaidi, na inawezekana kweli, maana kamati tulipata fursa ya kwenda kutembelea wenzetu kule Mvomero, tulilishuhudia hilo. Lakini bado wananchi wanalia na pembejeo, hususan mbolea moja. Lakini jingine, mradi ule ni mkubwa na kuna bwawa kubwa sana la maji, lakini ukiangalia lile bwawa vianzio vyake vinaonekana kama baadaye vitazidiwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuishauri tena wizara waangalie jinsi ya kuwapa elimu wananchi waliozunguka katika maeneo yale, ili lile bwawa walisilitumie kwa matumizi mengine. Maana katika ziara yetu moja tulipofika katika bwawa lile, wananchi walikuwa wanalitumia katika matumizi ambayo sio aliyokusudiwa katika lile bwawa. Wengine wanakeri, wanachota maji, wengine wanaposa maji wanyama. Sasa tutakuja jikuta tumewekeza pesa nyingi, lakini faida hatutaipata. Lakini katika hilo basi wizara ijitahidi kuweka bajeti ya kupanda miti katika lile eneo ili kuhifadhi yale maji, kwa sababu lile eneo kwa sasa lipo kama kwenye jangwa. Kwa hiyo vianzio vile tutavipoteza tukiwa hatukufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, nikitoka hapo naomba uniruhusu nichangie mchango wangu katika bonde la umwagiliaji maji Machigini. Mheshimiwa, hapa kamati ilivyofika tulikuta changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ripoti yetu ilivyoeleza kwamba misingi ile ilikuwa maji yako chini, mabonde yako juu, na kusababisha wakulima kuwa na changamoto kwamba kana kwamba hakuna umwagiliaji pale. Lakini tukakuta changamoto ya deni kubwa la umeme kiasi kwamba mashine ilikuwa ishafika kwamba haiwezi tena kufanya kazi. Kulikuwa kuna deni la milioni 10,683,436.30. Lakini tuwapongeze sana wizara.
Deni hili limelipwa kwa asilimia 99 baada ya maagizo ya kamati. Kwa hili ni la kuwapongeza na ni lazima tuwapongeze. Wamefanya juhudi kubwa sana. Lakini katika changamoto hii ya mitaro kuwa chini, mabonde yakawa juu, mimi nitoe tena ushauri hapa kwamba miradi inayofadhiliwa hasa na upande wa pili wa jamhuri inakuwa na changamoto nyingi. Wakati mwingine tumebaini kamati kwamba hata wizara haishirikishwi vizuri. Watu wanapanga mipango yao, wao wizara wanakwenda tu pale kuangalia, hawana nafasi ya kushauri. Na Mheshimiwa Spika, hili ndio lililotokezea katika ghala la Dodeani. Inasemekana kwa habari tulizonazo kama kamati, hata huyo mkandarasi aliopewa ule ujenzi wa lile ghala kwa mara ya mwanzo alipoteza sifa na akakataliwa, lakini haikujulikana figisu gani zimefanyika, baadaye yeye ndio karejeshwa. Yule si mkandarasi, yule ni msanii bana. Na nishauri wizara na serikali kwa ujumla, mkandarasi yule, kwa niaba ya kamati yangu, Zanzibar aione paa, asipewe tena mradi wowote Zanzibar hii. Katurudisha nyuma sana. Kama alivyosema mtangulizi wangu Mheshimiwa Sele, ilikuwa inatosha pesa hizo za kufuatilia kuibua mradi mwingine, na mpaka sasa hivi ghala lile halijamalizika. Mimi nataka nipongeze serikali kuanzisha yale maghala. Serikali ina nia safi ili wananchi kuwapunguzia uzito wa bei za vyakula. Maghala yale yatakuwa na tija sana. Mheshimiwa Spika, wizara iliyopita tulio tukijadili kabla ya wizara hii, Wizara ya Biashara ina mpango kupitia shirika lake la ZSTC hata ya kuagizia vyakula ili kuongeza ule ushindani baina ya wao na wafanyabiashara binafsi. Yale maghala tutataka kuyatumia. Inawezekana kama tutatumia vyema miradi hii ya umwagiliaji maji iliyopo Zanzibar sasa hivi, bonde la Kinyasini, bonde la Machigini, bonde la Kilombero, bonde la Chaani. Hii ni miradi mikubwa. Na Pujini pale kwa Mheshimiwa Bahati upo mradi mkubwa sana. Kama tutazalisha vizuri, haya maghala yatatusaidia sana katika kuhifadhia vyakula vyetu. Kwa hiyo serikali lazima tuipongeze sana. Imeona jambo hili na jambo lina umuhimu sana. Shida imekuja kwa miradi ambayo tunapata ufadhili kupitia upande wa pili wa jamhuri. Wakandarasi hawa tunakuwa wizara kama wizara lazima wakati mwingine tuitetee. Tumejiridhisha sisi kama kamati kwamba wizara haishirikishwi ipaswavyo. Wametumia nguvu kubwa sana katika kuhakikisha ule mkandarasi kamaliza mradi kwa muda uliopangwa, lakini wanajikuta kwa kuwa hawakumleta wao ni ngumu kumuondoa. Sasa tuishauri tu serikali pale tunavyopata ile miradi, basi tuwe makini sana katika kutafuta wakandarasi wenye sifa. Mheshimiwa Spika, nikitoka hapo kwa ruhusa yako naomba uniruhusu niendelee na mchango wangu katika bonde la umwagiliaji Kibonde Mzungu na Mtwango. Mheshimiwa Spika, yale mabonde yana uzalishaji mkubwa na ni mabonde yenye rutuba, lakini bado kilio tulivyofika pale kilikuwa ni upande wa pembejeo. Lakini pembejeo kwa vile tushazungumzia, ni shauri jingine ambalo tulilikuta katika mabonde haya. Uzalishaji ni mzuri kwa muda tuliokwenda, lakini wakati mwingine wizara, wataalamu wa wizara wanakuwa wabishi kusikiliza maoni ya wazoefu wa yale mabonde. Wakulima wetu wanapotoa mawazo kwamba hapa tufanye hivi, wataalamu wanawabishia, na hii inatusababishia hasara kubwa sana. Kuna mtaro pale ambao ulijengwa kwa gharama, lakini haujaleta tija mpaka sasa hivi, kwa ubishi tu wa wataalamu wetu kwamba wakulima tufanye hivi, wao wakakataa, na hatimaye imekuwa ni hasara. Basi tuwashauri wataalamu wetu wawashirikishe wakulima ili kupata ule uzoefu wa yale mabonde wanaolima wakulima. Mheshimiwa Spika, nikitoka hapo niendelee na ushauri wangu katika ukurasa wa 16, shamba la kilimo Tumbe. Mheshimiwa Spika, tuipongeze napo wizara, mwelekeo unaonekana kuwa mzuri. Dalili zinaonyesha kwamba tumetoka kuwa shamba la bibi lile shamba kuelekea kuwa shamba la serikali.
Shamba lilikuwa liko taabani katika kipindi kirefu, lakini mpaka tunakwenda kamati kwa mara nyingine kukagua kwenye lile shamba, mwelekeo ni mzuri. Changamoto tulizikuta, hawana ofisi, wafanyakazi pale, wafanyakazi ni kidogo, walinzi hamna. Lakini niendelee kushauri tu kwamba shamba hili, Mheshimiwa Spika, shamba lenye minazi zaidi ya 500 lilikuwa linachuma nazi 100 kwa tundo. Lakini tulivyoenda tena baada ya ushauri wetu tulikuta idadi ya nazi kwa tundo zimeongezeka kufikia zaidi ya nazi 500 kwenda mbele, zaidi ya nazi 1500 kwenda mbele. Kwa hiyo tuwapongeze sana na tuwaombe kwamba juhudi hizi ziendelee. Lakini sambamba na hilo, mpango wao tulishauri kama kamati waliwekee uzio lile shamba, na kwa mujibu wa ripoti hii tayari mchakato unaendelea. Lakini niweke msisitizo kwenye ulinzi. Mheshimiwa Spika, mlinzi mzuri ni mwananchi aliyepo kwenye lile eneo kuliko mlinzi mwingine yote. Na katika jimbo la Tumbe, jirani kabisa na hili shamba, pale kuna kikosi cha ulinzi wa mazingira ambacho kinasaidia sana wilaya nzima ya Micheweni katika kupambana na vitendo vya kihalifu, madawa ya kulevya, watu wa kuharibu mazingira na mambo kama haya. Sasa kile kikundi, Mheshimiwa Spika, tulimuomba Mheshimiwa Waziri na wizara kwa ujumla wakishirikishe, hata kama ni kwa kuwekea percentage yao kuwalipa, lakini tunahakikisha kwamba kile kikundi kikishirikishwa ipaswavyo, mule atakuwa hachumi mtu zao lolote bila ya idhini ya wizara. Kwa hiyo tunasisitiza ni vyema kile kikosi kinafanya kazi na kipo kujitolea zaidi, tukishirikishe ili kiweze kutusaidia. Mheshimiwa Spika, nikitoka hapo ni ruhusu niendelee kuchangia mchango wangu katika eneo hili la msitu wa hifadhi wa Mtambwe Kusini na Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Spika, tuwapongeze wananchi wa Mtambwe Kusini na Kaskazini. Na pale wizara ina kazi ndogo sana kwa sababu wananchi lile jambo wamelitaka wenyewe. Wizara ni kuwasimamia na kuwapa utaalamu. Lakini Mheshimiwa Spika, hapa napo tulikuta changamoto na tuendelee kuongeza ushauri. Tulikuta changamoto kwamba wananchi wenyewe ndio wanapambana kupambana na wahalifu kuhujumu ule msitu uliopo pale, misitu miwili kusini na kaskazini. Lakini changamoto tulioikuta pale kwa wakati ule ilikuwa ni vikosi vyetu vya SMZ. Badala ya kusaidia ulinzi hii misitu, wao walikuwa ndo wanahujumu, na kwa sababu ni wananchi, nguvu yao ni ndogo kupambana na vikosi vyetu. Lakini tulivyorudi tena tulikuta wale wizara wameshakaa na vikosi na mambo yanaenda vizuri. Tuendelee kutoa wito, vikosi waendelee kuwasaidia wananchi katika kuihuisha na kuidumisha ile misitu. Ile misitu ni muhimu sana, na kwa kuwa wananchi wametaka wenyewe ni rahisi vikosi vyetu viendelee. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika,
Naomba umalizie Mheshimiwa. Naomba umalizie.
asante. Namalizia Mheshimiwa Spika kwamba bado hatujaweza kuilinda ipaswavyo misitu yetu, na nashauri kwamba inaonekana kuna tatizo la kisheria katika ulinzi wa misitu yetu. Watu wetu wa misitu wanavyokamata wahalifu, wanavyowapeleka polisi, hakuna hukumu inayotoka. Ni usumbufu kwa wizara, watendaji wa wizara, lakini siku mbili tatu mkamatwaji anakuwa yuko nje. Kwa hiyo hatupati kutoa funzo na watu wetu wa wizara wanapata tabu sana. Basi Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, na hili walichukue kwamba polisi hawataki kutoa ushirikiano katika ulinzi wa misitu yetu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa jimbo langu la Tumbe, naunga mkono hotuba hii kwa 100%. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Said Saleh Salim.